E Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wote wakuone. E walisifu jina lako Baba, oh Baba, Baba, nyosha mkono wako, e watu wakuone, walisifu jina lako. E Baba wetu we wa mbinguni, nyosha kweli mkono wako, tena kanisa likuone.
Tupe pumzi ya uhai Papa, isingelikuwa wewe. Kwa neema yako tuko hai, ni kwa neema tu Papa, jinsi tulivyo leo ni kwa neema Yehova. Asante Mungu wa Israeli, asante kwa neema yako, asante kwa neema.
Haleluya.
Rabi, Rabi, nani mwenye nguvu kama na wewe?
Karibu.
Katika yote ninasema asante. Jina lako livume, jina lako litukuke, jina lako liinuke juu sana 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 sana, maana ni wewe tu ndio unastahili Bwana.
Amen. Haleluya.
Hauko wa kushuka chini, wewe uko wa kupanda juu.
Amen. Amen.
Ona matendo yako Bwana, iko inapita fahamu zangu.
Haleluya.
Ninapokuona ukitenda, ninashindwa kuelewa.
Yes.
Bwana, ninakurudishia asante. Jehova, ninasema asante kwa yale ambayo unayatenda. Unatendea kanisa lako na unatendea moja na moja. Pokea hizi sifa ambazo zinatoka ndani ya kinywa cha kila mmoja.
Haleluya.
Ona hawa wana wamekusifu Baba, wamekusifu, wamekusifu Yesu, na wametuambia umekaa katika sifa za wana wako.
Asante.
Wana wanapokusifu hawa, kuna wengi ni wagonjwa, lakini wameruka kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba Bwana ushushe dawa iwaponye, iwaponye. Bwana, hizi migongo Bwana, ninaomba Jehova uziponye. Wana wako wako hapa wanateseka na migongo. Bwana, ponya hizi migongo, ponya hizi migongo Bwana, uziguse, uziguse, uziguse Bwana, migongo hizi ninaziombea katika dawa ambayo umeweka katika mikono yangu hii, ninainyoosha Mungu, ninaomba mikono yako sasa iguse mikono yangu na uende ukaguse, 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 ukaguse. Gusa huyu mama amekuja hapa, iko nasikia mgongo inamuuma. Yesu, ninaomba umguse, ninaomba umguse, ninaomba umguse. Asante Yesu, asante Bwana. Tunangojea ushuhuda ya kwamba migongo zimepona, ya kwamba migongo zimepona, ya kwamba umewaweka huru.
Amen. Amen.
Ninakushukuru Mungu wa Israeli, asante kwa kuwa wewe ni mtendaji, asante kwa kuwa wewe unatusikia. Amen.
Amen. Shangilia Yesu, shangilia Baba, haleluya. Asante Yesu. Kuna kitu kimetendeka kiroho. Kuna kitu kimetendeka kiroho.
Amina!
Asante.
Amina! Yesu, asante Mungu wa Israeli.
You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are To worship you.
Karibu Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunawakaribisha tena katika ulimwengu wa roho, maana mlikuwa mbali.
Turabahaye ikaze kandi mu buryo bw'impwemu kuko mwari kure.
Na sasa tunataka kusikia maneno ya Mungu kwa ufupi.
Tugiye kumva amajambo y'Imana mu buryo buciye bugufi,
Hatutakuwa warefu sababu naona giza limetutangulia tayari.
kuko buza bwije ntituza kubandanya kure.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru tena Mungu mwenye ametufikisha siku ya leo,
Dushima Imana itugereje kuri uyu munsi,
na haya ndiyo mapenzi yake.
kuko nibwo bugombe bwayo.
Haleluya.
Amen.
Neno ambalo tunataka kuzungumzia,
Ijambo tuyagako
neno ambalo mnaijua sana na mnaitumia sana.
ni ijambo muzi cyane kandi mwama murikoresha cyane.
Tunataka kuzungumzia juu ya imani.
Tugomba kuvugana kubw'ukwizera.
Haleluya.
Amen.
Imani.
Ukwizera.
Imani ni jambo kidogo sana, neno fupi sana.
Ukwizera ijambo ritonya kandi rigufi cyane.
Iko kama nukta, iko kama herufi kama ile tu,
Iryo jambo ryanditswe mu ndome nka zine gusa,
lakini ina maneno mengi sana.
ariko iryo jambo rifise ibintu byinshi cyane,
Sababu tukisema tulichambue kabisa,
kuko tuvuze ati tugomba tugende ijambo ku ijambo,
tunaweza kufanya hata semina ya juma moja.
byo dutwara kwiga inyigisho z'indwi yose.
Tunaongeaka tu ni sehemu kidogo tu,
Tuhora tuvuga bikenya
kwa sababu pia muda yetu ni kidogo.
kubwo umwanya wacu nawo ari muto.
Haleluya.
Amen.
Bila kuchelewa,
Tudatevye,
ningewauliza imani ni nini?
nagomba mbaze, mbega ukwizera ni iki?
Sababu hilo tunalitumia sana, tunalisema sana. Na anaweza akatupatia jibu imani ni nini?
Kuko twama turyumva kandi twama tukoresha iryo jambo kwizera cyane.
Kutarajia kitu
Haleluya.
kutarajia kitu kisichoonekana ndio imani.
Mwalimu analeta jibu:
Umwarimu wavuze
Kutarajia kitu kisichoonekana ndio imani.
kutarajia kitu chenye hakionekani,
kwizigira ikintu utabona,
kusubiria kile ambacho haujakiona na macho.
kurindira icyo utabona n'amaso.
Haleluya.
Amen.
Mwalimu wetu Mungu ambariki.
Mwarimu, Imana iguhezagire.
Na anasoma tena Biblia itupatie tena jibu
Tugomba gusoma kugira ngo turonke inyishu ivuye muri Bibiliya,
ile ambayo itaongezea tena juu ya jibu ya mzee ambaye ametupa.
bigiye kongera ku nyishu tumaze kuronka ivuye ku mwarimu wacu.
Tutasoma Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Abaebraniya 11 guhera ku murongo wa mbere.
Mwingine atakuwa iko anatayarisha Waebrania 12:2,
Uwundi ararondera Abaebraniya 12.
sababu tunaenda kwa ufupi hatutachelewa.
Sema tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema imani ni kukua na uhakika wa mambo yanayotarajiwa,
Biblia ivuga yuko ari ukwizigira ibintu witeze,
mambo ambayo haujayaona.
ivyo utarigera ubona.
Haleluya. Nitauliza tena, imani inatoka wapi?
Hanyuma ndabaza kandi kabazo, mbega ukwizera kuva kuki? Kuva he?
Ulizo ya pili.
Ico ni ikibazo ca kabiri.
Imani inatoka kwa kusikia.
Haleluya.
Amen. Ati ukwizera kuva mu kumva.
Kweli mwalimu wetu iko anatupatia majibu mazuri
Umwarimu wacu aha yaduha inyishu zo,
na anatusaidia sana kuendelea mbele.
kandi aradufasha cyane kubandanya kwihuta.
Haleluya.
Amen.
Waebrania 12:2 niliwaambia muitayarishe.
Hahandi Abaebraniya 12 ku murongo wa 2,
Tutaendelea kutafakari imani yetu inatoka wapi.
tuja tumenya aho ukwizera kwacu kuva.
Kimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliyostahimili msalaba wa kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Andiko linatuambia ya kwamba tukitarajia Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani yetu.
Biblia itubwira nitwizigira Yesu ari we ntango y'ukwizera kwacu,
Tunaona kama imani yetu inatoka ndani ya Yesu Kristo.
Ukwizera kwacu dusanga kuva muri Yesu Kristo.
Imani yetu inaanzia hapo tu wakati tumemwamini Yesu Kristo.
Iyo wizeye Yesu Kristo, ukwizera kwawe kuca kugira urufatiro.
Sasa ninajiuliza, wale waliotangulia katika Agano la Kale,
Nca nibaza, none abatanguye mu isezerano rya kera
wengi walikufa katika imani,
benshi bapfiriye mu kwizera,
na Yesu Kristo alikuwa hajakuja.
kandi Yesu ntiyari bwaze.
Imani yao ilitokea wapi?
None ukwizera kwabo kwavuye he?
Maandiko yanatuambia
Ibyanditswe bitubwira,
kwamba katika Mungu kuna Mungu ni moja ndani ya tatu:
Bibiliya itubwira ko Imana ari imwe mu butatu butagatifu,
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Imana Data, Umwana na Mpwemu Yera.
Kumbe imani yetu ni ndani ya hii tatu.
Rero ukwizera kwacu kuva muri ubu butatu bweranda.
Haleluya!
Amen.
Namna gani imani yetu inatoka ndani ya Yesu Kristo?
Ni gute ukwizera kwacu kuva muri Yesu Kristo?
Musa ametupatia jibu mzuri.
Twamaze kuronka inyishu ivuye kwa Mariko.
Imani inakuja kwa kusikia,
Ukwizera kutangura mu kumva, ariko kumva amajambo y'Imana.
tena ni kusikia maneno ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Imani ni moja kumisingi
Ukwizera ni kimwe mu mfatiro
inayomsimamisha mwanadamu
bihagarika umwana w'umuntu,
ama inayomtegemeza mwana wa Mungu.
ishobora gutumbereza umuntu umwana w'Imana.
Haleluya!
Amen.
Maana Biblia inasema tunapookoka tunaokoka ni kwa imani,
Bibiliya itubwira ati iyo dukijijwe dukizwa mu kwizera, iyo twezwa ni mu kwizera.
tunapotakaswa tunatakaswa ni kwa imani. Wakati tunamwamini Yesu Kristo, ni hapo ambapo imani yetu inaanza.
Twizeye Yesu Kristo niho ukwizera kwacu gutangura.
Haleluya!
Amen.
Tukisoma Waroma 10:10
Dusomye Abaroma 10:10
itatuonyesha ni namna gani tunafanya prosesisi ya kumwamini Yesu.
niho bitwereka ingene dutangura mu kwizera Yesu.
Maana inasema kwanza tunaamini ndani ya mioyo yetu,
Bibiliya itubwira tubanza kwizera mu mitima yacu,
na kisha kuamini tunakiri ndani ya vinywa vyetu
duhejeje kwizera tukatura n'iminwa yacu
ya kwamba Yesu ni Bwana na Mkombozi wa maisha yetu.
ko Yesu ari umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu.
Haleluya!
Amen.
Biblia imetuambia kwamba inakuja kwa kusikia.
Bibiliya itubwira ko kwizera kuva mu kumva.
Ni wakati unaanza kusikia habari ya Yesu Kristo,
Igihe wumva inkuru za Yesu Kristo,
hizo habari unaziamini, ukisha kuziamini ndani ya moyo wako zinakuletea pia kukiri ndani ya kinywa chako.
izo nkuru ukazemera, umaze kwemera izo nkuru mu mutima wawe, bikakuzanira kwatura, kwaturisha akanwa kawe.
Haleluya!
Amen.
Biblia hiyo moja tena inasema ya kwamba Yesu ndiye msingi imara, na hakuna msingi mwingine unaweza ukawekwa pasipo Yesu Kristo.
Kandi Bibiliya itubwira ati Yesu nirwo rufatiro nyakuri, nta wundi mushinge uriho wo kubaka kw'inzu atari Yesu.
Na ule msingi ambao ulioweka ndiyo neno la Mungu.
Kandi urwo rufatiro niryo jambo ry'Imana.
Tunaposema Yesu Kristo tunasema neno la Mungu.
Tuvuze Yesu Kristo tuba tuvuze ijambo ry'Imana, nta tandukaniro ririho.
Hakuna kitofauti. Wakati tunapomwamini ni wakati tunaamini neno lake.
Iyo twizeye tuba twizeye ijambo ry'Imana.
Tunapoamini neno lake tunajengwa ndani ya hiyo msingi imara ambao ni Yesu Kristo.
Rero tumaze kwizera iryo jambo tuba twubatswe ku rufatiro Yesu Kristo,
Msingi imara usiotikisika.
urufatiro rukomeye rutanyuganga.
Haleluya.
Amen.
Nitawauliza ulizo lingine.
Akandi kabazo,
Mataifa hawana imani?
mbega abo bantu b'isi nta kwizera bafise?
Haleluya.
Amen.
Vizuri wakati tuko tunazungumza neno la Mungu tuchangie, tufanye partage.
Ni byiza igihe turiko turumva ijambo ry'Imana dufashanywe twese dusangire,
Hii ndio inatuletea kuelewa maneno ya Mungu, kuelewa Biblia vizuri.
bidutuma dutahura Bibiliya neza.
Nimeuliza ulizo, mataifa hawana imani? Nimeona kidole pale.
Mimi nitasema mataifa nao uko na imani, sababu nao kila mtu anaamini kile kenye iko nakyo ama kenye kiko ndani yake, ama Mungu ama kitu kingine.
Haleluya.
Amen.
Amejibia vizuri, mataifa nao wana imani.
Ati egome abantu b'isi nabo barafise ukwizera kwabo.
Haleluya.
Amen.
Wakati tulikuwa ndani ya nchi ya Waganda,
Igihe twari mu gihugu cy'Ubuganda mu buhungiro,
hiyo ni nchi ambayo watu wengi wanaamini kama kabla hajaiba hawezi kupata.
Na ico gihugu abantu benshi bizera yuko bataragenda mu mwuga w'ubusuma badashobora gutunga.
Na ulikuwa unasikiaga tu wengi imani yake na mtuma, siku nitapataka tu
Abantu benshi baguma bahiga ati umunsi nzoronka umuntu ushobora kunyaga, umuntu ushobora kwiba,
ule wa kunyang'anya ama kuiba, hapo na mimi nitapata capital yangu.
aho niho nshobora kuronka urufatiro umutahe.
Hiyo ni imani ya mataifa.
Uko ni ukwizera kw'abanyabyaha.
Imani ya mataifa inajengwa juu ya shetani, msingi wa shetani.
Ukwizera kw'abanyabyaha gufatiye kuri Satani,
Imani yetu ya Kristo inajengwa ndani ya Yesu Kristo.
ariko twebwe abakristo urufatiro rwacu ni kuri Yesu.
Haleluya.
Amen.
Na wakati sisi hatujaokoka, tulikuwa tunajengwa juu ya hiyo imani ya wapagani.
Tutarakizwa natwe twari twubakiwe kuri uko kwizera kw'abapagani, ariko tumaze gukizwa
Wakati tunaokoka, tunaanza kusikia maneno ya Mungu, na hiyo maneno ya shetani, msingi tuliojengwa mbele kabla tujaokoka,
tugatangura kumva amajambo y'Imana, bica bituma rwa rufatiro twari duhagazeko kare tutarakizwa ruvaho,
inapotea na tunajengwa juu ya Yesu Kristo.
hanyuma tugatangura kubakwa kuri Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Iko kama hivi, unaweza kuwa una simu na simu yako, memory ya simu inajivuta.
Bimeze uku: urashobora kuba ufise isimu, iya memory y'isimu ikiyugara, bimaze kwizimanganya,
Ikisha kujivuta, inaomba tena uanze upya
bisaba ko utangura gushiramo ibintu gushasha, ukandika ibintu gushasha mu isimu.
kuandika kila kitu ndani ya simu. Haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo imani yetu.
Niko n'ukwizera kwacu kumeze.
Wakati tunamwamini Yesu Kristo, iko kama vile memory ya zamani inapotea
Twizeye Yesu Kristo ni uko memory ya kare yafuditse
na wanaweka memory mpya ndani mwetu.
canke ikazimira, bagashiramwo memory nshasha muri twebwe.
Maneno tunayoyasikia huku dunia yote yanapotea, na yale ambayo sasa tunaanza kusikia ni yale ya Yesu Kristo
Ibyo twumvise mu isi byose bikavaho, ibyo twumva ubu bijanye na Yesu Kristo
yanaanza kujenga imani yetu, na imani yetu inakuwa ndani ya msingi ya neno la Mungu,
bigatangura kubaka ubugingo bwacu, ukwizera kwacu kukaba mu Mana,
ambayo na neno ile ni Yesu Kristo.
ijambo naryo ari Yesu Kristo.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni imani.
Uko ni ukwizera.
Niwaambia utapita tu juujuu.
Ngomba nce hejuru.
Haleluya!
Amen.
Nini imani inayotuletea?
Ukwizera kutuzanira iki none?
Ni kugumu sana kuwa na imani kama hauna macho ya kiroho.
Birakomeye kugira ngo uronke ukwizera udafise amaso y'impwemu.
Haleluya!
Amen.
Ni kugumu sana kuwa na imani
Biragoye kugira ukwizera
kama hauna macho ya kiroho.
udafise amaso y'impwemu.
Haleluya!
Amen.
Wakati macho yatumiki,
Igihe amaso yadakora,
inakuwa kama mwili mzima umesimama.
umubiri wose uba uhagaze.
Haleluya!
Amen.
Sababu macho ndio inakomunike na cerveau,
Amaso niyo yaha ubwenge,
na kisha inakuonesha ni wapi unakwenda
hanyuma ubwenge bukaca bukwereka iyo uja,
na ni wapi unakotoka.
bukakwereka iyo uvuye.
Bila macho unaweza ukatumbukia hata ndani ya shimo pasipo kujua.
Ata amaso ufise, ushobora gukorokera no mu kinogo utabizi.
Hata miguu inaweza ikajivuna iti inatembea,
N'amaguru ashobora kuba ariko agendagenda,
lakini bila macho hakuna kile yanaweza yakafanya.
ariko udafise amaso amaguru ntacyo yakora.
Haleluya!
Amen.
Siku moja tulikuwa natoka sehemu za Washington DC,
Umunsi umwe twari tuvuye mu bice bya Washington DC,
hatukufika lakini ilikuwa karibu kufika.
hari hafi yaho,
Ilikuwa na mtumishi wa Mungu pale, tulifanya usiku mzima tukitembea, na ilikuwa kama saa 11
turi kumwe n'umukozi w'Imana Vianney. Twari mu rugendo rw'umunsi wose, hagera amaja mugoroba,
akashikwa na usingizi akitembeza gari,
afatwa n'agatiro ananirwa gutwaza.
na hapo tuligonga kibambazi ya barabara,
Hanyuma duca ku gihome c'ibarabara,
tulikuwa tumeisha kabisa. Gari ikaruka tena ikarudia ndani ya barabara.
imodoka irasimba yongera igaruka mu ibarabara.
Mungu alikuwa anasia akatulinda, na ilikuwa gari kubwa.
Ni Imana yatuzigamye kuko yari imodoka nini.
Kusema kama macho yamelala hakuna kile unaweza kufanya.
Amaso yo yaryamye nta kintu na kimwe ushobora gukora.
Haleluya!
Amen.
Hivyo hivyo bila macho ya kiroho
Niko bimeze utagira amaso y'impwemu, ishengero ntaho rishobora gushika.
hakuna mahali kanisa linakwenda. Bila macho ya kiroho hamuwezi kugundua hila na mitego ya Shetani.
Ata amaso y'impwemu Ntushobora kumenya imitego Satani yateze.
Bila macho ya kiroho hamuwezi kustahimili majaribu.
Ata amaso y'impwemu ntidushobora guhagarara mu gihe cy'amageragezwa.
Bila macho ya kiroho hamuwezi mkajua mahali mnakwenda.
Tudafite amaso y'impwemu ntidushobora kumenya iyo turiko tuja.
Haleluya!
Amen.
Macho ya kiroho.
Amaso y'impwemu,
Bila macho ya kiroho ni kugumu sana kuwa na imani, sababu andiko limetuambia ni kutarajia mambo tusiyoyaona.
ata amaso y'impwemu biragoye cyane kugira ngo ugire ukwizera. Ibyanditswe bitubwira ni ukwizera ibintu utarabona.
Haleluya!
Amen.
Mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho,
Ibintu biri mu buryo bw'impwemu,
na haya yanaonekana tu na macho ya kiroho.
kandi ibyo bimenyekana mu buryo bw'impwemu nyene.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana
Nico gituma
kila maneno mnayoyasikia ya Mungu
amajambo yose twumva y'Imana
ni unabii na tena inatimilika.
n'ubuvugishwa kandi birashika.
Haleluya!
Amen.
Kwa wale wanayoona mbali katika ulimwengu wa roho.
Ku bantu babona kure mu buryo bw'impwemu.
Haleluya!
Amen.
Kwa kijana mmoja wakienda ubishi.
Hariho umusore umwe akaja mu bihari.
Haleluya!
Amen.
Na walikuwa wanabishana juu ya neno la Mungu,
Abo bantu baharira ku bw'ijambo ry'Imana
na walikuwa wanazungumzia juu ya manabii.
kandi bagaharira ku bijanye n'abavugishwa.
Na mmoja alikuwa akisema
Umwe yavuga
eti kweli kabisa ndani ya Agano la Kale Mungu alikuwa akizungumza kabisa na wanadamu, alikuwa akizungumza na manabii, walikuwa wakisikia kabisa sauti ya Mungu, sauti kwa sauti.
ati mu isezerano rya kera Imana by'ukuri yahora ivugana n'abana b'abantu. Imana yaravugana abavugishwa n'abavugishwa, bakumva ijwi ry'Imana ijwi ku ijwi.
Haleluya!
Amen.
Na wakati ya leo huwezi kupata tena wanabii kama wale.
Ariko ubu ntidushobora kuronka abo bavugishwa.
Mwenyewe akamwambia wanabii kama wale wako.
Uwundi aramubwira abo bavugishwa bameze nk'abakera baracariho.
Huyo akasema kama nani?
Uwo aravuga ati no wombwira nk'umuntu wa mbere,
Akauliza kama nani? Niambia hata mfano mtu mmoja. Kama nini?
ati nka jewe.
Haleluya.
Amen.
Kama Josefati.
Nka Josafati.
Alafu huyo akamwambia
Na uwo wundi aramubwira ati
kweli, iko kweli.
ibyo niko biri.
Tunajua kwamba warokole vichwa vyao havifanyi vizuri.
Turazi ko abantu bitwa barokora, abantu bakijijwe ubwenge budakora.
Najua wapagani wanapotuona wanasema sisi vichwa vyetu havifanyi vizuri.
Niko abantu b'isi babona yuko turi bijuju, ubwenge bwacu budakora.
Haleluya! Kwa kuwa mambo ya kiroho ni upumbavu kwao, hawaielewi na hawaifahamu.
Kuko ibintu bye by'impwemu kuri bo ni ubujuju, ntibashobora gutahura, ntibashobora kubimenya.
Haleluya!
Amen.
Huyu akamwambia wanabii kweli wako.
Aramwemeza ati abavugishwa koko bariho, baraharira.
Huyu akaendelea kubishana na yeye, akamwambia kweli kweli wanabii kama wakina Eliya,
Aravuga ati abantu nka ba Eliya kweli,
wakina nabii kama wa Yeremia, wakina wanabii kama wa Musa,
nka ba Yeremiya, nka
Moses.
ba Mose,
Hao waweza kuwatoa wapi kwa siku ya leo?
abo bakura hehe mu gihe cya none?
Yeye akasema wako.
Uwundi aramwemeza ati bariho.
Haleluya.
Amen.
Na mimi niwaulize kanisa, ingekuwa nyinyi mngekuwa kwa upande wa wapi?
None nanje mbaze shengero,
Huyo mwenye anasema hawako ama mwenye anasema wako?
abo bantu bariko baharira bokabaye ngaho wari kuba mu ruhande urwahe?
Ingekuwa upande wa nani?
Mbega wari kuvuga yuko hakiri abavugishwa b'ukuri canke ntabo?
Haleluya. Bwana. Pastor anasema wako,
Umwe abarongozi bavuze ngo abo bantu baracariho, n'abandi n'uru ruhande bavuze ko
wako na upande huyu wale wanabii wako.
abo bavugishwa bameze nk'abakera baracariho.
Kama wakina Eliya wale walikuwa wanazungumza na Mungu sauti kwa sauti.
Mbega abantu bameze nka ba Eliya baracariho, bavugana n'Imana ijwi ku ijwi?
Wapo na wapo humu.
Wapo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umejibu jibu mzuri sana.
Ati mwishuye neza.
Ni kweli au wanabii wako?
Ni iby'ukuri abo bavugishwa baracariho.
Haleluya.
Amen.
Sasa mbona tujapata hata mmoja kanisani?
None ko mwishengero utararonka abavugishwa nka bene?
Wako huko. Ni kusema wanajificha.
Mbega ni ukuvuga abo bavugishwa barinyegeje?
Ngoja tusaidiane mwalimu. Swali ni nzuri.
Aha. Ah.
Wanabii wapo na
Amin.
Abavugishwa bariho
wapo kweli, hata wakati ule wa Agano la Kale
no mu gihe cya kera.
hawakuwa wote wote ndio walikuwa wanatoa unabii. Nabii anaweza akawa mmoja kwenye mji na akawa na mbali, lakini kazi inafanyika.
Si bose mu ishengero bavugishwa.
Amen.
Unamaliza mwalimu?
Ndio nilikuwa nataka nitoe kwa urefu.
Hiyo ni changizo ya mwalimu.
Ati uko niko mwarimu abibona.
Haleluya.
Amen.
Jibu ni kusema wale kuna jibu lingine hapa.
Mie nasema kama wanabii wako na wako humu juu ya
Ndavuga ati abavugishwa bariho kandi n'umu mw'ishengero barimo,
wanatuambia unabii mkubwa ni neno la Mungu.
kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko umuvugishwa wa mbere mukuru ari ijambo ry'Imana.
Na wakati weye wapasta wawili mnasimama pale kutupatia ile neno ya Mungu, ni kusema nyinyi ni wanabii ambao mnasimama kutupatia.
Abavugishwa, abakozi b'Imana, mumaze guhagarara muriko mutubwira amajambo y'Imana y'ubuvugishwa, niko mubaye abavugishwa.
Haleluya.
Amen.
Mumupigie mikono.
Amen.
Sababu amefika kabisa kukini cha jibu.
Ati yanesheje ku nyishu yiwe.
Huyo kijana ambaye alisema wako ndiye alikuwa kijana wa kweli.
Uyu musore yavuga ati abavugishwa baracyariho yari mukuri,
Sababu kanisa haiongozwe na unabii.
kuko mu ishengero ritarongorwa n'ubuvugishwa,
Kanisa linaongozwa na neno la Mungu.
ishengero rirongorwa n'ijambo ry'Imana gusa.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini manabii wa zamani walikuwa wakizungumza na Mungu kinywa kwa kinywa?
Kuki abavugishwa ba kera bavugana n'Imana ijwi kw'ijwi?
Ni kwa sababu unabii wote ulikuwa haujatimia.
Nuko hariho ubuvugishwa butari bwakwire.
Haleluya.
Amen.
Sababu katika kitabu cha Waebrania kinasema eti walikufa katika imani
Abaebraniya bavuga bapfiriye mu kwizera,
wakitarajia kupokea, lakini hawakuweza kupokea ahadi.
ariko ntibashikiye ku isezerano,
Waliitazamia kwa mbali, lakini hawakuweza kuipokea.
bararirindiriye rikiri kure, muga ntibarishikiye.
Ni kusema watu walikuwa na macho ya kiroho.
Abari bafise amaso y'impwemu.
Haleluya.
Amen.
Unabii ulikuwa haujatimilika.
Ubuvugishwa ntibwari bwashike.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa leo unabii wote umetimilika.
Ariko uno munsi ubuvugishwa bwamaze gushika.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akauweka muhuri wake.
Imana ishiraho ikidodo.
Kila mara tunaposoma maneno ya Mungu, tunazungumza na Mungu, tunasikia sauti yake, tunazungumza sauti kwa sauti.
Dusomye amajambo y'Imana tuba turiko tuyaga n'Imana, tuba turi kumva ijwi ry'Imana, tuba turi kuvugana n'Imana ijwi ku ijwi.
Haleluya.
Amen.
Kila mara tunaposimama hapa kuenda kuhubiri, tuko tunatabiri.
Duhagaze kuvuga ijambo tuba turi kuvugishwa.
Biblia inasema ya kwamba wale wanaopeleka ujumbe ni kama malaika.
Bibiliya ivuga ati barya batwara ubutumwa ni nk'abamarayika.
Haleluya.
Amen.
Kitabu hiki ni unabii.
Iki gitabo ni ubuvugishwa.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana Biblia inasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Nico gituma Bibiliya ivuga udafise ukwizera ntushobora guhimbara Imana.
Haleluya.
Amen.
Sababu ni wazi,
Kuko biragaragara atakwizera ntusoma ijambo ry'Imana.
bila imani haulikubali neno la Mungu. Bila imani unamfanya Mungu kama hana uwezo.
Atakwizera ugaragaza ko Imana itagira ubushobozi.
Bila imani unamfanya Mungu kuwa dhaifu.
Atakwizera ufise ubona ko Imana atacishoboye.
Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo unabii wa kweli na ambayo umewekwa muhuri.
Nibwo ubuhanuzi bw'ukuri bwashizweho ikimenyetso.
Haleluya.
Amen.
Na kuna tena unabii ule wa kutaja kwa kinywa.
Hariho ubundi buvugishwa buca mu kanwa.
Hii ni zawadi Mungu anayopatia watoto wake.
Iyi ni ingabire Imana ishira mu bana bayo.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba na hiyo unabii ichunguzwe kupitia hili neno.
Bibiliya itwemeza ko ubwo buhanuzi buca mu kanwa k'abana b'Imana
Ni kusema hili neno ndio unabii yenye haina hata ndani mashaka.
busuzumwe buciye mu majambo y'Imana.
Vile vile unavyoliamini na ni vile vile linatenda ndani ya maisha yako.
Uko wizera niko iryo jambo rikora mu bugingo bwawe.
Haleluya.
Amen.
Tumekusanyika leo usiku kwa sababu tuko na tarajia mhubiri.
Dukoraniye hano muri iri joro kuko turindiriye umuvugishwa.
Hii tunafanya ni maandalizi tu ya kuandalia mhubiri ambaye anakuja kuhubiri.
Uku ni ukwitegurira gusa umuvugishwa.
Lakini pasipo imani, huyu mhubiri hata kufanyia kitu.
Atakwizera uyu muvugishwa atakuzana atakumarira.
Ni kama vile umerudia, usipoteze usingizi wako uende ukalale.
Ni nk'uko wosa n'utakaje itiro ryawe wopfumuza kuryama.
Haleluya.
Amen.
Sababu maneno natuletea ni unabii.
Kuko atuzaniye ubuvugishwa.
Yatakusaidia kama umeiamini.
Ubuvugishwa buzagufasha wizeye.
Pasipo macho ya kiroho ni kugumu sana kuamini, sababu zawadi zetu, baraka zetu yote imewekwa katika macho ya kiroho.
Udafise amaso y'impwemu biragoye kugira wizere, kubera ibihembo byacu, imigisha yacu byose bishizwe mu buryo bw'impwemu.
Haleluya!
Amen.
Imani
Ukwizera
inatuletea upendo, kuwa na upendo.
bituzanira urukundo, kugira urukundo.
Imani inatutia nguvu hata tukiwa katika majaribu.
Ukwizera bidushiramo inkomezi naho twaba turi mu mageragezwa.
Imani inatupatia kuwa na matendo.
Ukwizera biduha kugira ibikorwa byiza.
Haleluya!
Amen.
Ni kusema kuna vitu vidogo vidogo ambao watu dunia wanaweza wakakuona
Ni ukuvuga ko hariho ibintu bito bito ab'isi bashobora kubona
na wao wenyewe wanashuhudia kwamba huyu mtu ameokoka.
bagashinga intahe ko uyu muntu yarakijijwe.
Haleluya!
Amen.
Wakati ya zamani yamepotea na mapya yameingia.
Igihe ibya kera byarenganye bishasha bikinjira, ingenda basubiza inyuma gatoya.
Hata kama warudishe nyuma kidogo, wamitume wa Yesu mbele wachaguliwe na Yesu walikuwa mataifa, na kila mtu alikuwa ndani ya shughuli zake.
Intumwa za Yesu batararobanurwa bari abantu b'isi, kandi kila muntu yari afise ibikorwa vyiwe yakora.
Wakina wa Petro walikuwa ni wavuaji, kwa sababu nyinyi hamujaonja maisha ya bahari.
Hariho abarovyi ba Petro, kuko mutaraja mu buryo bw'uburovyi, uko abarovyi babaho,
Muone vile hao wavuvi wanaishi, wanaishi maisha machafu sana.
babaho ubuzima bubi cyane.
Sababu mimi nilijaribu kufanya business za bahari.
Kuko jewe naragerageje gukora ibikorwa byo mu baroba,
Haleluya! Lakini walipoamini Yesu Kristo, memory ya zamani ikapotea, wakawajenga ndani memory mpya ya neno la Mungu, na dunia ikaanza kushuhudia na kusema hawa ni Wakristo.
ariko bamaze kwakira Yesu, ibya kera bivaho, babashiramo memory nshasha y'iryo jambo ry'Imana. Ab'isi batangura kuvuga yuko abari abakristo.
Haleluya!
Amen.
Inatosha kutambua hata ulimwengu akushuhudie.
Birahagije kukumenya.
Lazima matendo yabadilike, lazima masemo yabadilike, lazima mwenendo ubadilike, lazima kila kitu kibadilike ndani ya maisha yako.
Ni ngombwa imvugo zawe zihinduke, intambuko zawe zihinduke, ibintu byose bihinduke mu bugingo bwawe.
Haleluya!
Amen.
Imani, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na pasipo imani hatuwezi kumwona Mungu, na pasipo imani hatuwezi kuokoka, tunajidanganya bure.
Atakwizera ntidushobora guhimbara Imana. Atakwizera ntidushobora kubona Imana, kandi ntidushobora gukizwa, turihenda.
Haleluya.
Amen.
Some andiko moja, tunataka kumaliza, niwaambia atachelewa.
Dusome kimwe kuko dusa n'abacerewe.
Some tena Waebrania
Mu Baebraniya nyene
11:17.
11 ku murongo wa 17.
Tunaenda kumalizia hapa.
Aha niho turangiriza.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Amen.
Haleluya.
Amen.
Habari za Ibrahimu
Izo ni inkuru za Aburahamu atanga umwana wiwe Isaka.
anamtoa Isaka. Somea na 18.
Bandanya 18.
Mnazijua vizuri.
Izo nkuru ndazi ko muzizi.
Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka, uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Haleluya.
Amen.
Hapo andiko linasema Mungu anamjaribu Abrahamu.
Ibyanditswe bivuga ingene Imana yagerageje Aburahamu.
Kumbe Mungu anaweza akajaribu imani yetu.
Bishoboka Imana irashobora kugerageza ukwizera kwacu.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema mbele amjaribu Abrahamu alikuwa na imani.
Imbere y'uko Aburahamu ageragezwa yari afise ukwizera.
Haleluya.
Amen.
Ninapotafakari hii jaribu la Ibrahimu, nashindwa kuelewa nikilitia ndani ya maisha yangu.
Impaye ndiyumvira irigeragezwa rya Aburahamu, ndananirwa ingene norisobanura hamwe rinshikiye.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu anaambiwa ndani ya Isaka ndimo kutatoka uzao wako.
Aburahamu yabwiwe muri Isaka niho harovamwo urubyaro rwa Aburahamu.
Haleluya.
Amen.
Na sauti tena inakuja, unitolee ule Isaka kama sadaka.
Haza irindi jwi riraza ati wo Isaka nyene muntangire.
Ingelikuwa wewe ungelisema nini?
Iyo kabaye wewe wari kuvuga iki? Kuchanganyikiwa.
Najua sisi warokole tukianza na kukangalika Biblia,
Twebwe abarokore dutanguye kuvuga ibya Bibiliya,
maana kila kitu tunakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kuko ibintu byinshi twama tuvuga ngo koma shetani kwa jina la Yesu.
Kaanza kusema hii haiko sauti ya Mungu hii,
Twari gutangura kuvuga ati iri si ijwi ry'Imana,
sababu Mungu aseme uongo.
Imana ntibesha,
Yeye aliyenena yote ni kweli, yeye habadiliki.
ibyo yavuze ni iby'ukuri, Imana ntihinduka.
Tunaanza kusema mingi na kukemea.
Tugatangura kuvuga byinshi no gukemera.
Haleluya.
Amen.
Lakini ilikuwa ni sauti ya Mungu.
Ryari ijwi ry'Imana.
Ibrahimu hakusita.
Ibrahimu ntiyahigimanze,
Alinyenyekea na kukubali vile Mungu amemwambia.
araca bugufi yemera ivyo Imana imubwiye.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Alikuwa na upendo, alikuwa anapenda Mungu.
Abrahamu yari afise urukundo, yakunda Imana.
Haleluya.
Amen.
Sababu kama sipendi pastor, pastor hivi niambia afanye hivi, aseme nitakubali.
Ntamukunda pastor, pastor ntashobora kumbwira ikintu ngo nemere.
Tena hii ya Ibrahimu ilikuwa imepita kipimo kumtoa mtoto yako.
Rero Ibrahimu byari birenze kugira ngo yice umwana wiwe amutange,
Haikuwa rahisi.
ntibyari byoroshe.
Haleluya.
Amen.
Ni sababu alikuwa na upendo na Mungu.
Nuko Abrahamu yari afise urukundo n'Imana yiwe,
Ni sababu alikuwa na ushirika wa karibu na Mungu.
nuko yari afise ubumwe bwa hafi n'Imana yiwe.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na ushirika wa karibu na Mungu.
Yari afise ubumwe n'Imana bari hafi.
Alikuwa akisikia sauti ya Mungu.
Abrahamu yumva ijwi ry'Imana.
Haleluya.
Amen.
Leo Wakristo wengi ngumu sana kwa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani.
Abakristo benshi ubu birabagora gutahura ijwi ry'Imana n'ijwi rya Satani.
Haleluya.
Amen.
Sababu wengi hawako atashe na Mungu wao.
Abenshi ntibafatanijwe n'Imana yabo, nta huriro bafitaniye n'Imana yabo.
Hawana kabisa uhusiano wa lakini Ibrahimu alikuwa na uhusiano na Mungu.
Ariko Abrahamu yari afitaniye ihuriro n'Imana, yumva ijwi ry'Imana.
Akasikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sauti hii ikamtia nguvu na ujasiri.
Iri jwi rituma Abrahamu agira inkomezi,
Ile imani iliyokuwa ndani mwake ikamtia nguvu.
ukwizera kwari muri we bimuha inkomezi,
Sababu bila nguvu Ibrahimu hangeweza kukamata mtoto yake.
kubera ata nkomezi z'ukwizera yari afise. Abrahamu ntiyari gutanga umwana wawe, kuko yari intambuko ikomeye, yari urugendo rurerure.
Sababu ilikuwa ni hatua kabambi sana, iko safari kubwa. Kamata mtoto, anakamata na kisu, wanaenda safari, anaenda kumtoa Isaka.
Gutora umwana agatora n'intambwe bakagenda, agiye gutanga Isaka.
Haleluya.
Amen.
Ingelikuwa hata mwingine katikati ya njia miguu inaenda kutetemeka.
Byari gushika bakiri mu nzira agatangura kuzurumira,
Kweli kweli, huyu mtoto wangu naenda kutoa huyu.
by'ukuri ngiye gutanga umwana wanje.
Haikuwa rahisi.
Ntibyari byoroshe, ariko kubw'ukwizera bimuha inkomezi,
Lakini kwa imani ikamtia nguvu. Akamata Isaka.
arafata umwana wiwe Isaka, turagenda.
Tunaenda. Haleluya.
Amen.
Bila imani basi unaweza katolea hata Mungu.
Mbega atakwizera ufise wotanga ni wotangira Imana?
Kama tunafundisha kila siku kutoa, si sababu imani ya watu ishapunguka.
Niba twama twigisha gutanga gutanga, kubera ukwizera kwamaze guhera, kandi ibi byerekana ukwizera kw'abantu benshi kuzosubira inyuma.
Na hizi ni dalili za nyakati za mwisho. Imani ya watu wengi itapoa. Haleluya.
Amen.
Sababu kumtolea Mungu ni mpaka kwanza kumpende.
Kugira ngo utangire Imana umanza kwanza gukunda Imana.
Kumtolea ni kushika maagizo yake.
Gutangira Imana ni ukwemera amabwirizwa y'Imana,
Biblia inatuambia tuna utajiri wa ajabu sana ulioko mbele zetu ambao tuone.
kuko iyo dutangiye Imana tuba twibikiye ubutunzi bukomeye.
Kwa macho ya kiroho tunaona ile utajiri ambao tunaona na macho.
Mu maso y'impwemu tubona ubutunzi tubona n'amaso,
Na hii inatuletea nguvu ya kumtolea Mungu.
bigatuma biduha umwete wo gutangira Imana.
Haleluya. Sababu tunajengwa katika imani.
Amen. Kuko twubatswe mu buryo bwo kwizera.
Haleluya.
Amen.
Hiyo imani ilipomtia Ibrahimu nguvu,
Uko kwizera kwagiye muri Aburahamu,
hapo hapo akapata na macho ya kiroho.
aho nyene acaronka n'amaso y'impwemu.
Biblia inasema hivi, yeye akasema hivi, hata inampoteza Isaka wangu, lakini ninaamini Mungu ataniletea tena Isaka mwingine atakutoka kuzimu.
Bibiliya ivuga ati, Aburahamu aravuga ati, nubwo ngiye gutakaza Iburahimu, ndazi ko Imana izonyongera ikamuha uwundi Isaka,
Lakini ahadi yake itatimilika tu
ariko icyo Imana igomba aba arico kiba,
kwa kuwa alisema uzao wangu utatoka katika Isaka.
kuko urubyaro rwanje ruzova muri Isaka.
Alibakia ndani ya maneno ya Mungu na akajua kwamba hii maneno ni unabii tosha.
Abandanya mu majambo y'Imana kandi amenya ko amajambo y'Imana ari ubuhanuzi bw'ukuri.
Yakamtia nguvu na matumaini, yakampatia kuona mbali katika macho ya kiroho, yakamtia nguvu ya kwenda kufanya matendo,
Bimuha ukwizera, bimuha kubona kure mu buryo bw'impwemu, kandi bimuha intege zo kuja gukora ivyo Imana igomba.
kumkamata Isaka.
Afata umwana wiwe Isaka agenda kumutanga.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hizi ni nguvu zenye kuwa katika imani.
Zari inkomezi zari mu buryo bwo kwizera.
Ibrahimu alikuwa na macho ya kiroho
Ibrahimu yari afise amaso y'impwemu
ya kuona yale ambayo yalionekana macho ya watu.
yo kubona ibintu bitarabonekana mu buryo bw'amaso y'umubiri.
Alikuwa na imani ambayo ilikuwa ilimtia nguvu.
Yari afise ukwizera byamuha inkomezi.
Alikuwa na imani ambayo ilimwezesha kutenda.
Yari afise ukwizera byamuha inkomezi zo gukora.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasipo imani, hii maneno ya Mungu ni kama hadithi kwetu.
Atakwizera, aya majambo y'Imana ni nk'imigani gusa. Amen.
Hata watakuhubiri miaka ngapi, pasipo imani hii ni hadithi kwako.
Naho barogusigurira imyaka, atakwizera bimeze nk'imigani.
Ninakumbuka mama mmoja saa hizi yuko Canada,
Hariho umugore ari muri Canada ubu,
tulikuwa tunaombaka naye mu intercession, tulikuwa wa intercessor huko wakati tulikuwa Afrika.
twahora dusenga mu cyumba cy'amasengesho, twahora dusengera mu cyumba iyo muri Afurika.
Kweli nilipomaliza kuamini Kristo, nilipigwa na ukiwa wa ajabu sana.
Maze kwizera, natewe n'ubukene burenze.
Kula ilikuwa shida, kulipa nyumba ilikuwa shida, kila kitu ilikuwa ni matatizo, na mwili wangu uliugua tena ajabu sana.
Kurya byari bigoye, kuri inzu byari bigoye, ibintu byose byari ingorane.
Ugua, mwili ukagonjwa.
Naragwaye, nari mu bibazo.
Nilikuwa katika shida. Haleluya.
Amen.
Na ilikuwa inabidi saa moja sina transport ya kunipeleka kwa kanisa.
Byarashoboka bikagera nsindonke n'uburyo bwo gushika kw'ishengero.
Nilikuwa na kashakoshi kangu.
Nari mfise akabegi.
Haleluya.
Amen.
Na kashakosha kulikuwa nakosa Biblia yangu.
Ako gasakoshi kagenderamo Bibiliya gusa, kandi Bibiliya yari iyi nyene.
Na ile Biblia ni hii. Haleluya.
Amen.
Mimi souvenir kababa.
Sakoshi iko wapi na?
Kashakoshi kalibakia. Iko kilo sana hii.
Iyi Bibiliya iraremeye cyane.
Mara nyingi nikiambia mama nibebele Biblia, sasa nani atabebele Biblia hii?
Maze kugura Bibiliya, umugore yambwiye ati ninde azohora yikorera iyo Bibiliya?
Sinaomba mtu kama alikula njaa kuhusu ile Biblia hii, aweze akaibeba.
Utariye ntiwari gushobora kwikorera Bibiliya kuko iraremeye.
Sababu iko kilo. Na kila mara hakuna transport.
Ibihe byose nta busafiri twari dufise,
Nilikuwa napanda milima na mabonde na kashakoshi kangu.
twaduga imisozi n'ibiyaya n'agasakoshi kawe, ngenda kandi nihuta ngiye gukora ibikorwa by'Imana.
Mie na Biblia mie nyewe mbio. Niko nenda fanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa sina kitu.
Ntacyo nari mfise, bwari ubuzima bugoye cyane.
Ilikuwa maisha ya taabu sana. Haleluya.
Amen.
Unaenda kutumika kazi ya Bwana, haujui utakula nini.
Ukagenda gukora ibikorwa by'Imana utamenya ngo uza kurya iki, atanjya ziri no muhira.
Na wala nyumbani hakuna chakula. Haleluya.
Amen.
Mama ule akaniambia,
Uwo muvyeyi yarambwira turi mu buryo bwo kwerekwa,
nilikuwa katika maombi, nikakuona unapanda milima na kale ka Biblia na kale kashakoshi kako,
ati mbonye wayiduga imisozi na kagasakoshi kawe, kandi harimo n'iyo Bibiliya.
na Mungu na ile Biblia yako. Kumbe Mungu anaiwa kale kashakoshi kako.
Nca ndibaza ati kumbe Imana irazi kagasakoshi kanje.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia basi naweza Mungu anionake.
Ati mbega wibaza ko Imana itabona?
Si Mungu ananionaka.
Ati mbega Imana ntihora imbona?
Lakini katika hayo mateso nilikuwa na imani kali sana na nilikuwa na matumaini ya nguvu, na wala habari za kukuja Ulaya nilikuwa sina.
Ariko muri iyo mibabaro nari mfise ukwizera gukomeye, nari mfise n'ibyizigiro, nta n'ibyo kuza iburaya nari nzi.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa napanda milima, nasikia miguu inachoka, inatetemeka, ninasema miguu choka, kuko wakati utaikala na utatulia.
Naduga imisozi nkumva amaguru ntanguye kujugumira, ndabwira amaguru yanjye ati ruha, hariho umunsi uzoyicara uruhuke.
Nasikia tumbo inawaka njala, kuko wakati utakula na utashindwa chakula.
Nkumva inzara nyinshi, nkabwira inda ati hari umunsi uzohaga indya.
Haleluya.
Amen.
Magonjwa yalikuwa yakiniumba, kuko siku magonjwa utapotea.
Indwara zambuza amahoro, naravuga ati hari umunsi bizohera.
Nilikuwa naona mbali katika kiroho. Haleluya.
Amen.
Tuko natia fiere,
Ati turishima, turishima, turibona.
tuko najivuna, tunajivuna. Haleluya.
Amen.
Kama tunashindwa tumikia Mungu kweli hapa Ulaya,
Nitwananirwa gukorera Imana,
hakika itakuwa ni kusudi yetu, ni kusudi kwetu.
hariho intumbero kuri twebwe.
Haleluya.
Amen.
Sababu Mungu amesha kutuinua.
Kuko Imana yamaze kudushira hejuru,
Nani tena anaweza kuhubiri injili kwa anatembea na miguu?
ninde kandi ubu yogenda kuvuga ubutumwa adoze amaguru?
Chakula tuko na kula na ingine tunasala tunakosa kwa kutia.
Indya turarya tukabura n'aho dushira, ibinyobwa biruzuye.
Vinywaji vinajaa nyumbani. Nini itaacha tena tushinde kumtumikia Mungu?
Mbega niki cotuma tunanirwa gukorera Imana ubu?
Unajua kuko maombi mengine yenyewe naomba tufukuze kwa kanisa.
Hariho ayandi masengesho dukwiye kwirukana mu ishengero.
Mungu bariki sadaka tumekutolea siku ya leo.
Ati Imana hezagira isadaka n'abatatanze, Ubafashe kugira undi munsi bazoronka.
Na wale ambao wakupata uwasaidie namna nyingine Wakutolea. Acha niwaulize, katikati yetu nani anaweza kukosa dola 100 kwa juma?
Mbega ndababaze, ninde abura idolari 100 mu ndwi?
Haleluya.
Amen.
Saa zingine wanafunzi, lakini kwetu sisi.
Abanyeshuri, none twebwe dukora
Kisha tumuombe Mungu ya kwamba wale hawakupata.
hanyuma tugasenga ngo n'abataronse,
Na kila juma mko unapata masheke.
kandi ndwi zose muronka amaceke, naje ndayifise ngaha mu mufuko.
Na mie yangu mfuko hapo. Haleluya.
Amen.
Unajua imani yenu tena simjaribu Mungu.
Ati ntitugerageze Imana,
Sababu kuna tena kumjaribu Mungu.
hariho kugerageza Imana.
Kumjaribu Mungu ni namna gani?
Mbega twogerageza Imana gute?
Kumjaribu Mungu ni wakati kitu unaweza kufanya wewe mwenyewe, unaomba Mungu akufanyie.
Kugerageza Imana ikintu wewe ushobora kwikorera n'amaboko yawe ukagomba ngo Imana akora,
Hiyo ni kumjaribu Mungu. Na nikosa sana mbele ya Mungu sababu wana wa Israeli waliangamia sana juu ya kitu hiyo.
kandi nikosa imbere y'Imana. Abisirayeli barahonye cyane ku bw'icyo kintu.
Sheke ziko kwenye mifuko, uchoyo umekupita, imani ya kumtolea Mungu haiko tena, na wale ambao wakupata
Amaceki ari mu mifuko, ariko umunoho nta mutima wo gutangira Imana, ngo na babandi bataronse
hayo maombi.
ayo masengesho.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki na nyinyi mkue baraka.
N'Imana ibahezagiye namwe nimuhezagire.
Nikienda mbali tutalala hapa.
Mbandanije tworyama hano.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia yule mama, Mungu ananiona.
Ndabwira uwo mukenyezi ati Imana irambona kandi uyu muruho uzohera, amosozi azoyahanagura, inzara izohera.
Kuko siku hii mchoko ataimaliza, machozi ataipangusa, njaa itaisha, magonjwa yatakimbia. Haleluya.
Amen.
Sasa leo tunajiuliza Mungu wapi? Njala uko wapi?
Mpora mbaza bya bindi byambuza amahoro uti mbega mwaburuhe murihe, mwanzara murihe?
Mchoko uko wapi? Nilikuwa sitapata gari, watumishi wa Mungu wako wanipigia, mtumishi wa Mungu ananipigia simu. Nakuja kukamata. Anamwambia Alois ameshanipigia yuko anakuya. Alois naye ananipigia, Jackson yuko anakuja. Jackson anapiga, Ngongoro.
Ntararonka imodoka, abantu baguma bakuranwa bantelefona nkababwira ati naka yamaze kubikora.
Haleluya.
Amen.
Na vile Mungu amenipatia yangu na amenipatia na ujuzi wa kuendesha.
None Imana yamaze kumpa imodoka, yampaye n'ubumenyi bwo kuyitwaza.
Haleluya.
Amen.
Sisi tumtumikie Mungu na nguvu na tungali.
Dukorere Imana tugifise inguvu, tuzohembwa.
Tutalipwa. Haleluya.
Amen.
Hakuna dakika unaomaliza mbele ya Mungu inayopita bure.
Nta munota umara imbere y'Imana ugenda uko nyene.
Mungu analipa.
Imana irariha.
Acha tumalizie hapa.
Turangiriza aha.
Mungu awabariki. Sababu nikiendelea maneno ni mengi sana.
Imana ibahezagire. Nobandanya amajambo mfise ni menshi, ni menshi.
Mungu atubariki. Tusome tuombe.
Muhaguruke dusenge. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh, anatujali, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, wa uzima wa milele. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima. Oh, wa uzima. Anatupenda, ni wa uzima wa milele. Oh, oh, anatujali, ni wa uzima wa milele.
Nitaomba kila mmoja mahali yuko aje kujiombea mwenyewe. Wamitume wakamwambia Yesu, basi utuongezee imani. Pasipo imani hatuwezi tukafaulu katika safari.
Yesu ni wangu wa uzima wa
Maombi tunaenda kuomba ni kuomba Mungu atutengeneze katika imani. Mungu azidishe tena imani yetu katika jina la Yesu.
Amasengesho tugiye gusenga, Imana itugwirize ukwizera muri twebwe, yongere izane ukwizera muri twebwe.
Na hapa kila mmoja atajiombea.
Umwe wese arisengera.
Bwana, ninainua tena taifa hili mbele zako, maana haya ndiyo mapenzi yako mnapo siku ya leo ambao umependeza tena tuione siku hii njema katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Sante. Haleluya. Naomba niongeze imani nijue kujitolea.
Yale ambayo umeipea Bwana, nimeipea taifa lako, naomba sasa uyakamilishe ndani ya mioyo yao.
Baba, niongeze imani nijue ninachokifanya. Baba, naomba imani. Baba, niongeze imani. Baba, niongeze imani. Baba, niongeze imani.
Naomba iwe mbegu nzuri ambayo imekutana na udongo mzuri na iendelee kumea na kukua kupata matunda.
Nipe kujua ninachokifanya. Baba, naomba imani. Baba, nijaze imani. Baba, nipe imani kujua ninachokifanya.
Naomba wazidishie imani waliokuwa wamepungukiwa, waliokuwa wakishikwa na woga, waliokuwa wamepungukiwa upendo, waliokuwa wamekata matumaini, waliokuwa wamechoka katika
Baba, nipe imani nijue ninachokifanya kutolea. Nipe imani Baba, nipe imani, niongeze imani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ongeza imani, ongeza kanisa imani, ongeza wababa imani, ongeza wamama imani, ongeza wakaka imani, ongeza wachungaji imani, ongeza walimu imani, tuongeze imani, tuongeze imani, tujaze imani, tujaze imani, tujaze imani, tusimame imara, tujaze imani, tujaze imani, tujaze imani, tujaze imani.
Tuomba basi Bwana turudishie imani, na sisi leo tena tunaomba Bwana uturudishie imani katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Maana hakuna tunachokiweza pasipo imani katika jina la Yesu. Maana tunaposhinda adui ni katika imani, maana tunaponywa ni katika imani, maana tunaingia mbingu ni katika imani, na pasipo imani hakuna kile tunaweza kukiweza.
Oh Yesu, tuongeze imani, niongeze imani Baba. Baba niongeze imani. Baba nisimamishe kwenye mwamba. Baba simamisha kanisa lako kwenye mwamba. Baba simamisha vijana kwenye mwamba. Simamisha watumishi wako kwenye mwamba, wapastori kwenye mwamba, wamama na wapastori kwenye mwamba.
Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ndio maana nimeinua tena wale wote ambao wamekuja ni wagonjwa siku ya leo.
Sote tusimame kwenye mwamba, tusimamishe kwenye mwamba. Baba tusimamishe kwenye mwamba.
Maana nakwambia, umetuambia ya kwamba imani inakuja kwa kusikia na ni kusikia maneno yako.
Haleluya. Asante Yesu. Asante Mungu. Nipe imani, nipe imani, nipe imani.
Wewe mwenyewe ukasema vitu ulivyonipiga ndivyo vinawaponya.
Ongeza imani, ongeza imani ndani yangu, ongeza imani ndani ya kanisa lako.
Tunakiri uponyaji kwa wale ambao walikuja ni wagonjwa katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Kanisa siwe ni jengo. Ongeza imani ndani ya wana wako katika jina la Yesu Kristo. Tuongeze imani, tuongeze imani, tupone magonjwa, tuongeze imani tujue kujitolea, tuongeze imani tuweze kushinda majaribu, tuongeze imani tuweze kusimama, tuongeze imani tushinde miiba ya shetani kwa jina la Yesu,
Wale waliokuwa na matatizo mbalimbali, Bwana, wote tunatangaza waende wapokee tena amani katika jina la Yesu. Waliokuwa wakishikwa na woga, wametawaliwa na woga ndani ya mioyo yao, acha waende tena wapokee tena nguvu na ujasiri katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
kwa jina la Yesu. Asante.
Nani aliye kama na wewe Mungu wangu? Unastahili na unaenea. Wale wote waliokuwa wakijeruhiwa na ule mwovu shetani, waliokuwa wakidharauliwa na ule adui, tunatangaza katika jina la Yesu kushindwa na kupotea mbali katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu shetani shindwa. Kwa jina la Yesu shetani shindwa. Kwa jina la Yesu shindwa. Kwa jina la Yesu ondoka. Mapepo ondoka.
Maana umetupea mamlaka na uwezo juu ya ule adui, mahewa zote za kuinuka ndani ya magonjwa, yote ya kuinuka ndani ya umaskini, yote ya kuinuka ndani ya ukimwi, tunaitangazia kushindwa na kupotea mbali katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Wewe unatupotezea imani. Wewe mapepo ni mjumbe wa shetani. Tunakuapiza, ondoka ndani ya kanisa. Imani yetu isimame tena. Jina
Na kushukuru maana Mungu uko pamoja nasi, na kushukuru maana umetubariki tena jioni ya leo na umetenda ndani ya taifa lako. Ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba, amen.
Amen.
Baba Mungu muweza yote mtakatifu, saa hii tunakuonyesha kanisa liko mbele zako. Tumesikia maneno ya kutujenga na kutusimamisha tena upya, maneno ya imani. Wengi tumepoteza imani, hatujui tutokapo na tuendapo. Baba, tunajiweka waelevu, tunajiweka Baba wajuzi, lakini tunashuka, tunashuka Baba, tunaomba utujaze tena imani ya kweli, tubadilishe Baba. Oh, tumesikia kwamba kama hatuna imani hatujabadilika. Mungu, tunaomba imani, tunaomba imani, tabia zetu zibadilike, misemo yetu ibadilike. Baba, ndiyo maana ninanyosha mkono kukuonyesha wagonjwa ambao wamekwisha kupokea imani. Kwa jina la Yesu, wewe mwenye imani pona. Kwa jina la Yesu, wewe mwenye imani pona. Kwa jina la Yesu, wewe mwenye imani pokea karama. Wewe mwenye imani pokea, pokea uwezo wa Mungu, pokea uwezo wa ushindi kwa jina la Yesu. Magonjwa yapone kwa jina la Yesu. Ndiyo maana tena Baba, katika imani tuna mgeni anayetutembelea. Katika imani Baba tunasubiri, katika imani Baba tunasubiri, tunamwombea mahali alipo Baba ajisikie amani. Na sisi katika imani tunaomba wiki hii nzima Baba utende miujiza ndani ya mgeni huu. Haleluya! Asante Baba, asante Mungu, tuongeze imani.